Karibu sana, hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Niko na George Ambangire, anasema bila ya kuwa na namba 9 halisi, Dabo alikuwa na plan tofauti na siku zote ambazo huwa Azam FC wanacheza. Namba 1, matumizi ya force namba 9 Kipre Junior, huku akiwa na runners wawili pembeni yake Sila na Sop. Faida yake ni Kipre kupata space ya kutosha nyuma ya kiungo cha Yanga na mbele ya walinzi. Ukizingatia spidi na uwezo wake wa kukokota mali, ilikuwa silaha kubwa sana. Namba 2, movements za fullbacks wa Azam FC, Msindo na Lusajo, mara zote wanaingia ndani badala ya kufanya overlapping. Kwa nini? Kwa sababu wanajua Yanga hawana winga halisi, kwa hiyo wakiingia ndani maana yake wanalazimisha Yanga kukabia ndani na kuacha space kubwa pembeni. Namba 3, kwa lugha nyepesi, Dabo alikuwa anatafuta zaidi space katikati ya mstari wa Yanga, hasa kwa ajili ya Feisal Kipre Junior. Kwa hiyo ndio walikuwa wanatafutiwa sana space. Anasema Yanga walianza mechi vizuri sana, muundo wa ulinzi wakiwa na mali ulikuwa mzuri, na pia walikuwa wana wapin Azam FC wasitoke nyuma kwa kudumisha mashambulizi. Namba 1, fullbacks wanakuwa juu zaidi, Kibabage na Yao, ili Pacome Max na Aziz wakiwa ndani zaidi, hasa kucheza nyuma na mbele ya kiungo cha Azam ambacho kilikuwa na watu wawili. Namba 2, baada ya kumia tu kwa Pacome kuingia kwa Guede, Yanga walipoteza ile mobility pamoja na kasi wakiwa mita 30 za mwisho, na pia Mzize kucheza winga ya kulia, engo kwake zinakuwa ngumu hasa kwenye dribbling na movements. Anasema nafikiri kipindi cha pili Azam FC walichofanya ndio ambacho walichotakiwa kufanya. Namba 1, muundo wa 451 bila mpira, funga space nyuma ya mstari wa ulinzi na nyuma ya mstari wa kiungo na kumlazimisha Aziz Ki kucheza zaidi pembeni ya uwanja badala ya namba 10. Namba 2, mpango ni kuzuia kwa idadi kubwa ya wachezaji wakiwa karibu, halafu kucheza kwenye counter attack kwa kutumia kasi na dribbling za Kipre Junior, runs za Feisal. Anasema notes, Yanga walikosa mipango sahihi ya kufunga Azam FC hasa kipindi cha pili. Yanga. Bana, haya ni maneno ambayo ameandika George Ambangire kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Asante.